Tasnia ya maziwa nchini ilianzishwa mwaka 2004 kwa sheria sura 262. Mpaka leo imefanya mambo mengi makubwa kuendeleza tasnia ya maziwa hapa nchini. Ninapoongea hapa Tanzania kwa sasa hivi tuna ng'ombe milioni 1,901 ng'ombe wa maziwa, lakini tunazalisha takribani bilioni 3 za maziwa, na wastani wa kunywa maziwa kwa mtu kwa mwaka ni lita 54. Bado tunapiga mbio kufikia ushauri wa mashirika haya ya chakula na afya duniani ya kwamba mtu anywe lita 200 kwa mtu kwa mwaka. Na lengo letu ifikapo 2025 tuzalishe bilioni 7 za maziwa kwa mwaka na kila Mtanzania awe amefikia kunywa lita 200 kwa mtu kwa mwaka.
Jukumu kubwa leo tunalozungumzia ni kuhusu maadhimisho ya wiki ya maziwa Tanzania ambayo ameeleza kwamba kinaanza tarehe 28 mwezi huu Mei na kilele chake kinakuwa tarehe 1 Juni 2020. Katika kuboresha ile ya tasnia ya maziwa, hasa unywaji wa maziwa na bidhaa zake na soko la maziwa nchini Tanzania, Bodi ya Maziwa Tanzania kwa kushirikiana na Wizara Mama ambayo ndio inasimamia hiyo bodi na wadau mbalimbali wa tasnia hii ya maziwa. Sasa katika mwaka huu wa 2020 wiki ya kitaifa inatarajiwa kufanyika mkoani Dodoma. Sasa kutokana na ile janga la ugonjwa wa COVID-19, maadhimisho haya mwaka huu yamepangwa kufanyika kwa njia ya kielektroniki, ambapo ujumbe wa maadhimisho na matukio mbalimbali yatawafikia wananchi kwa njia ya mitandao mbalimbali ya mawasiliano ikiwemo vyombo vya habari. Nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wote na wananchi kwa ujumla kufuatilia kwa makini maadhimisho hayo yatakayoanza rasmi tarehe 28 Mei 2020 na kilele chake itakuwa tarehe 1 Juni 2020 kuanzia saa 4 kwenye vyombo vya habari ambavyo ni television, redio, mitandao ya kijamii na vipeperushi ili kujifunza na kushiriki katika maadhimisho haya muhimu kwa maendeleo ya mwananchi moja moja, lakini vile vile kwa maendeleo ya taifa letu kwa ujumla.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.